Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatullahi wasalamuhu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Kuna ndugu yangu mmoja aliniuliza suala kuhusu mila katika mila za zinazofanyika katika moja ya kijiji kwenye kisiwa hiki cha Unguja Zanzibar, ambayo inaitwa Mwaka Kogwa. Mwaka Kogwa ni mila ambayo inafanyika katika kijiji cha Makunduchi. Sasa kuna ndugu yangu mmoja aliniuliza swali, nini hukumu ya mila kama hii ya Mwaka Kogwa? Nikaona ni vyema suala hili nikalijibu, lakini pamoja na kushare na wengine, huenda kuna faida ikapatikana na kuna jambo likajulikana kwa wale ambao hawajui. Kwa wale ambao labda hawaishi Zanzibar, wako nje ya Zanzibar, inaweza ikawa ni vigumu kwao kuelewa Mwaka Kogwa ni nini, lakini anaweza mtu kwenda katika mitandao ya kijamii akapata kufahamu Mwaka Kogwa ni nini. Mwaka Kogwa ni mila ambayo inafanyika katika kijiji kimoja kinachoitwa Makunduchi hapa Unguja, Zanzibar. Na mila hii kiukweli, baada ya mimi huyu ndugu yangu kuniuliza swali, ilinibidi nifuatilie zaidi kwa sababu mimi siishi huko Makunduchi na sijabahatika kwenda sana katika maisha yangu, nadhani nimeenda siku moja tu. Kwa hiyo sijui kitu kuhusu mila za wa Makunduchi. Kwa hiyo ikanibidi nifuatilie, nifahamu kwanza hii mila ya Mwaka Kogwa ni ipi na inatekelezwa vipi, inafanywa vipi, ili niweze kumpa jibu zuri. Na kwa hivyo kitu ambacho nimefanya, nikajaribu kwanza kwenda katika mitandao ya kijamii kutafuta kama nitafanikiwa, lakini pia nikawauliza wakaazi wa kule ambao wanaishi Makunduchi. Nilipouliza wakaazi wakanipa maelekezo, alhamdulillah yakanitosha. Lakini pia nikabahatika kuona interview moja ya mtu mzima mmoja akihojiwa katika channel moja, nadhani inaitwa KTV kama hivyo, kama sikosei. Lakini nimeona ile interview ya yule mzee wa Kimakunduchi nadhani, ambaye alielezea ile mila ya Mwaka Kogwa kwa undani kidogo, akatoa historia yake kidogo, ikanipa mwangaza zaidi na kuweza kutoa jibu ambalo linaendana na ni sahihi. Kwa mujibu wa maelezo ya mzee huyu ni kwamba Mwaka Kogwa ni mila ya zamani sana pale Makunduchi, zamani kweli kweli, kwa sababu inaonekana kwa mujibu wa maelezo yake ilikuwa tokea kipindi hicho cha mapinduzi au kabla ya mapinduzi, kwa sababu kipindi hicho ambacho Mheshimiwa Karume rais wa kwanza yuko hai, anasema huyu mzee kwamba Makunduchi watu walikuwa wakipigana virungu kwenye hiyo mila. Moja katika jambo linalofanyika kwenye hiyo mila ni watu kupigana. Hivi sasa wanapigana magomba yale, lakini huko nyuma anasema huyu mzee walikuwa wanapigana virungu hasa. Sasa Mheshimiwa Karume huyu rais wa kwanza wa Zanzibar ndo akapiga marufuku, akamwambia msipigane virungu, mtaumizana, tumieni magomba. Hii ndo historia yake huko nyuma, ikaendelea mila hii. Lakini sasa kitu ambacho kimenishtua maelezo ya huyu mzee, anasema kwamba mila hii wanaifanya kama ni dawa, kama ni dawa. Kwa hiyo wanachokifanya kwamba wakishalima tayari, wamevuna, wameshashiba tayari, sasa wanakuja kwenye viwanja, ni kama sikukuu vile, wanakuja kwenye viwanja, nadhani wanaifanya mfungo nne huu Muharram. Wanakuja kwenye viwanja sasa, wanasherehekea, wanapiga makelele kike kiume, wanapigana hayo magomba kama vile wenda azimu manake. Lakini katika vitu vinavyofanywa pia mmoja huingia kwenye kibanda, hutengenezwa kibanda fulani, mtu akaingia kikachomwa moto kisha anatoka. Na vile vile huwa na mambo mambo yao, mizimu mizimu yao huko, mapango mapango yao, wanaombaomba, yani kama ni tambiko fulani, kama ni sherehe fulani ya tambiko hivi. Kwa hiyo huyu mzee katika mambo aliyoyasema ni kwamba anasema tukiacha hii mila tutaumwa, tutapata matatizo. Sasa hii ndo ambayo nukta ya msingi katika kulipa hukumu jambo hili. Kwa hiyo anasema kwamba ikiwa tutaacha hii mila ya Mwaka Kogwa tutaumwa, tutapata shida, na kwa hivyo lazima tuiendeleze. Sasa nini hukumu ya mila hii?
Hilo ndo swali. Mila hii iko wazi kabisa kwamba hukumu yake ni inaingia katika shirki na mila mbaya. Na ninachowaomba ndugu zangu, msichanganye hili jambo la mwaka kogwa linalofanyika hapa Unguja mkalichanganya na siasa, kwa sababu kuna watu ukipinga mwaka kogwa wanahisi kama unaipinga serikali hivi, kwa sababu serikali ina support kule. Serikali katika maneno yake inasema haina dini, kwa hiyo ina support serikali kama ina support aina fulani za mila na utamaduni wa asili wa Mzanzibari. Lakini sisi hatuwezi tukasema mwaka kogwa ni utamaduni wa Mzanzibari, kwa sababu Wazanzibari ni Waislamu, asilimia 99.9 ni Waislamu. Kwa hiyo mila za kishirikina si tamaduni ya Muislamu, kwa hivyo haiwezi kuwa ni tamaduni ya Kizanzibari. Kama wazee wetu walikuwa wanafanya huko nyuma, basi walikuwa wako katika makosa. Na hii si hoja, kwa sababu wengine hutumia hoja hii, wazazi wetu walikuwa wanafanya, wazazi wetu walikuwa wanafanya, si hoja. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Anasema Allah, wanapoambiwa fuateni, fuateni yale aliyoteremsha Allah na mtume wake, fuateni, fuateni yale ambayo tumeyateremsha, basi wao husema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abana, tunafuata yale ambayo tuliwakuta nayo baba zetu, yale walikuwa wanafanya wazee wetu, sisi ndo tutafanya. Wao wameambiwa wafuate mwongozo wa Qur'an na Sunna, wao wanasema tutafuata tuliwakuta nayo baba zetu, wazee wetu. Allah anauliza hata hao baba zao, hata kama basi walikuwa hawajui kitu, au lau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata kama hao baba zao walikuwa hawajui kitu na hawajaongoka, pia watawafuata hivyo hivyo. Kwa hiyo hii si hoja kusema kwamba wazee wetu tuliwakuta. Wazee hata kama hawakuongoka, walikuwa hawajui kitu, hata kama walikuwa washirikina, mzee wako ukimkuta anakunywa pombe mlevi, na wewe utakuwa mlevi. Mzee wako ukimkuta mzinifu, na wewe utakuwa mzinifu. Si hoja kusema hivyo kwamba tumekuta wazazi. Tunatazama jambo, je, hata kama wazazi walikuwa wanafanya ni sahihi, si sahihi? Kama sahihi tunaliendeleza, kama si sahihi tunaliacha na tunawaombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah wasamehe wazazi wetu kwa yale ambayo wamekosea. Lakini mila hii haifai na ina ushirikina. Ushirikina ni huku kuitakidi kwamba eti tukifanya mwaka kogwa sisi madhambi maradhi yetu yatapona, tutakuwa hatupati na mitihani, watoto wetu watakuwa na afya. Itikadi hii ni itikadi ya kishirikina. Allah hajafundisha hivi. Allah alichofundisha ni kwamba yeye ndo anokadiria na kupanga mambo. Ikitokea shida aelekewe yeye, na hakuna katika mafundisho kwamba ufike wakati mupigane magomba, mufanye hivi ndo itakuwa sababu ya kupona kwenu. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha adhkar, dua na tiba mbalimbali ambazo ndizo hufuatwa baada ya mtu kupata ugonjwa, na hakuna kinga ya namna hii ambayo imefundishwa katika Qur'an wala Sunna. Kwa hiyo moja kwa moja itikadi hii ya kusema kwamba tukifanya kitendo hichi cha kupigana na kuhangaika kike kiume pale na kadhalika, vile vile katika mila hii ya mwaka kogwa kuna uchafu pia hufanyika kwa mujibu wa taarifa za wenyeji wa kule kwamba watu siku ile huzini, kwa sababu mchanganyiko kike kiume hufanya uchafu wa uzinifu na mambo mbalimbali kama hayo, kuabudia mapango na mengineyo. Haya yote ni uchafu na mambo ya kishirikina na mambo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja kwa moja hayafai haya, na si hoja kwamba tumewakuta wazazi. Mtu anatakiwa ajiepushe na amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama anataka kinga ya maradhi na matatizo, basi kinga yake iwe ni ibada, Qur'ani na kufata mwongozo. Kule kufata mwongozo sahihi na kuleta adhkari, kusoma Qur'ani, kufanya ibada, hiyo ni kinga tosha wewe ya kukukinga na mabalaa na hasadi na maradhi mbalimbali, ni kinga tosha. Ikiwa Allah atakupa mtihani, sasa hapo natakiwa urejee kwake, umwelekee kwake na ufuate njia zilizokuwa sahihi. Kwa hiyo haifai mila hii kwanza kwa sababu ni ushirikina, lakini la pili ni huku kupigana pia, kule kupigana tu pia haifai katika Uislamu. Ni kama watu wenda azimu bwana wanapigana magomba, ni jambo ambalo halifai. Kadhalika haya machafu ambayo yanafanywa mengineyo pia, mchanganyiko ule kike kiume, kuingiliana mwilini, ni mambo ambayo hayafai na wala haihitaji hii kutafakari sana, au haihitaji kwamba lazima tufungue vitabu tutazame, ni mambo ambayo yako wazi. Kwa hiyo Wasia wangu ni kwamba kwa wakazi wa kule na wale ambao huenda tu, ni kwamba wajiepushe na mila kama hii na waiache, wala wasione kwamba ndo sifa kwamba watalii huenda, viongozi huenda. Hii si sifa wala si hoja. Waachane na mila hii, wamwogope Allah, warudi kwa Allah. Mila yetu sisi Waislamu ni kufuata ile miongozo ambayo ametuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mila hii na zile zinazofanana ni vyema kuziepuka. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.